Tunapenda kumshukuru na kumsifu Mungu wetu wa mbinguni ambaye ameendelea kuongoza kazi kwa miaka mingi katika eneo hili la kusini mwa Tanzania ama Southern Tanzania Union Mission. Mafanikio yote yaliyopatikana ni kwa sababu ya uweza wake Mungu wetu ambaye ana uweza mkuu. Ni Mungu huyo ameona vema kwamba katika kipindi hiki atuite na sisi wengine pia tuweze kuja kutumika katika eneo hili la kazi yake. Nichukue nafasi hii basi kuwasalimu washiriki wetu wa Kanisa la Waadventista wa Sabato katika eneo hili la kusini mwa Tanzania, nikiwatia moyo kwamba siri ya mafanikio yetu ya kazi ya Mungu ni kuendelea kumtegemea yeye na kumtumaini yeye, hasa katika suala la uinjilisti na uinjilisti wa maeneo mapya. Na ikumbukwe ya kwamba sababu kubwa ya kanisa kuwepo ulimwenguni ni hiyo ya kufanya utume ama utume wa neno la Mungu. Na kwa hivyo tukimtegemea Roho Mtakatifu tutafanya makubwa kuliko yale tunayategemea. Na ili kuendelea kufanikisha kazi ya Mungu kupanuka na kusonga mbele katika eneo hili la kusini mwa Tanzania, tutakuwa na uchaguzi ambao tunauita session ya Union. Itazingatiwa kwamba mpaka sasa tulio nao ni wale maofisa watatu tu, mwenyekiti, katibu na mhazini. Lakini katika tarehe zilizopangwa ambazo ni Novemba 7 tutakuwa na session ama mkutano mkuu wa jimbo kuu la kusini ambako wakurugenzi wa Union na viongozi wengine, ningeweza nikataja kwamba na maofisa wale watatu watatu wa field ndipo watakapochaguliwa. Na tunamhitaji huyo Roho Mtakatifu niliyemtaja aendelee kutuandaa kwa ajili ya mikutano ama mkutano mkubwa kama ule, na wakati wa mkutano huo tutamhitaji. Na hivyo niwatie moyo, niwatie shime washiriki wetu, tuanze kumlilia Mungu ili aweze kutuandaa kwa ajili ya jukumu hilo kubwa la kupata viongozi wa kanisa katika ngazi ya union, katika majimbo. Ikumbukwe kwamba baada ya uchaguzi ama session ya union, tutakuwa na sessions za ma conference na field. Tutaendelea kumhitaji Roho huyo Mtakatifu aongoze taratibu zote na chaguzi zote hadi viongozi wote watakapopatikana, na hatimaye kazi ya Mungu isonge mbele kama Mungu mwenyewe anavyopenda, lakini kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lake. Narudia kusema tunamhitaji Roho Mtakatifu, tuendelee kumwomba Mungu atuwezeshe ili ya Mungu ndiyo yakamilike na yetu ya kibinadamu yaendelee kubaki nyuma. Mungu atubariki.